Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katibu mkuu wa shirikisho la soka nchini TFF Wilfred Kidao amezitolea ufafanuzi pesa za bingwa wa kombe la Azam Federation Cup. Tangu Mtibwa wawe mabingwa wa kombe hilo mwaka jana baada ya kuifunga Singida United katika kombe hilo, hawakupewa zawadi yao, huku taarifa zikiibuka kwamba shirikisho hilo limepewa pesa na wamezitumia kwa matumizi mengine. Kidao amesema kwamba amekuwa akishangazwa na maneno yanayosambaa kuwa wamekula pesa hizo.
Ongelea kuhusu tuhuma. Nitaongelea kuhusu tuhuma, lakini vile vile nitaongelea kuhusu maamuzi mbalimbali ya vyombo vyetu vya haki vya TFF, lakini vile vile nitachukua nafasi hii kuongelea mambo ambayo yalitolewa hukumu na mahakama. Kidogo nitajaribu kuendelea, lakini kikubwa core business yetu ni mpira wa miguu. Kwa hiyo na yenyewe nitaongea taarifa mbalimbali zinazohusiana na mpira wa miguu, na ni juzi tu jana nimetoka kwenye FIFA Executive Summit kule Doha. Kwa hiyo nina taarifa mbalimbali ambazo zinachagiza maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo nitaviongelea. Sasa tukianza na tuhuma, hapa katikati kumekuwa na tuhuma mbalimbali ambazo zinaelekezwa dhidi ya uongozi wa TFF ulioko madarakani, na magazeti mbalimbali yamekuwa yanaongea, baadhi ya redio zimekuwa zinaongea, na wote kwa makusudi wamekuwa wanaongea vitu ambavyo wanaamini havina ukweli, lakini wanatumia nafasi zao vibaya. Kwa hiyo nikasema ni vizuri nizitolee kidogo ufafanuzi. Nitaanza na tuhuma ya ubadhirifu wa shilingi milioni 300. Ndugu zangu, gazeti la Tanzanite leo kamuulize watu waliofungiwa na waliohusishwa na hii fomu, wakuonyeshe payslip ya benki kwamba slip yangu mimi nilipeleka hela TFF hii hapa, na ndio taratibu, sisi hela zetu zinalipwa kupitia benki. Akuonyeshe huyo mtu. Sasa mtu anaiba, unamna anapewa airtime nusu saa, dakika 40 kwenye kipindi. Timu za vijana badili kuanza beach soccer imecheza fainali za Afrika kwa mara ya kwanza, kwamba kule tumecheza na timu kali, tumefungwa, tunajifunza nini kulingana na beach soccer, tunawezaje tuka invest kwenye beach soccer, lakini vile vile kuonyesha kwamba ndani ya miaka 5 tayari toka beach soccer ianzishwe Tanzania imeweza kufuzu kwa ajili ya mashindano ya Afrika kwa miongoni mwa timu 8 bora. Angalau kutoa hiyo airtime watu wajadili maendeleo. Mtu anakaa kwenye kipindi cha TV anampa airtime, au kipindi cha radio au kwenye gazeti, mtu ambaye amefanya ubadhirifu anaonekana yeye ndo anaonewa. Kwa hiyo ndio mtu muhimu sana kuliko kitu chochote kwenye maendeleo ya mpira wa miguu ya nchi. Nasikitika kwa sababu naamini tunapaswa kurudi